Eneo hili linakumbwa na uchafuzi wa vyanzo vya maji unaotokana na shughuli mbalimbali za binadamu, na wengi hatujazingatia sheria ambazo zinazoongoza usimamizi wa rasilimali maji. Shughuli hizi ambazo zinachangia uchafuzi wa dakio la kati ni pamoja na ukataji miti kwa ajili ya kujipatia kuni, mkaa au mahitaji ya ujenzi, ufugaji, uchimbaji mchanga na madini. Kwenye uchimbaji madini hususan wachimbaji wadogo wanao utaratibu wa kwenda kuchenjua madini kwenye sehemu kabisa ambazo ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunafanya uchafuzi. Lakini pia tuna ujenzi usiozingatia taratibu za mipango miji na kilimo ambacho kisicho endelevu. Vyote hivi vinachangia uchafuzi wa dakio la kati. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hivi vyanzo vya maji vya rasilimali maji tunavilinda, na kwa msingi huo niombe na kuitaka kamati ya dakio la kati kutekeleza majukumu yake kikamilifu ili kuhakikisha kwamba kunakuwepo na upatikanaji endelevu wa maji na kwamba rasilimali maji na vyanzo vya maji vinatunzwa, vinalindwa na vinahifadhiwa kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Nimeambiwa kwamba miongoni mwa majukumu ya msingi ya kamati ni pamoja na kusimamia matumizi bora ya rasilimali za maji, lakini pia kudhibiti uchafuzi wa maji na vyanzo vya maji, lakini pia kushirikiana na wadau kutatua migogoro ya matumizi ya maji. Haya nafikiri ni majukumu ya msingi kabisa ambayo kamati yetu inapaswa kuyasimamia na kuyatekeleza kwa kikamilifu. Lakini pia yapo majukumu yanayoendana na hayo ambayo ni pamoja na kusimamia na kuratibu matumizi yote ya rasilimali ya maji yaliyo juu ya ardhi na yaliyo chini ya ardhi katika eneo husika, kwa maana ya dakio la kati. Lakini pia niombe pia tufanye utafiti unaohusiana na matumizi ya maji ili kuwa na matumizi bora na endelevu ya maji. Lakini pia kamati kwa kushirikiana na wadau wengine waendelee kutoa elimu juu ya matumizi bora ya rasilimali maji na hifadhi ya mazingira. Nchi yetu imejaliwa kuwa na vyanzo vingi sana vya maji na vya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mito, maziwa, tuna ardhi oevu na maji chini ya ardhi. Vyanzo vya maji kama nilivyotangulia kusema ni rasilimali muhimu inayochangia maendeleo ya nchi, kwani tunapata maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuzalisha nishati ya umeme, maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Na dakio la kati katika bonde la Ziwa Victoria ni miongoni mwa maeneo muhimu, lakini pia ni eneo kubwa kwa maendeleo ya wananchi. Wananchi tulio kanda ya ziwa tunategemea sana hii bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za maisha na kiuchumi. Shughuli kama za kilimo, uvuvi, ufugaji, usafiri, zote zinategemea hili bonde la Ziwa Victoria. Na bila kuwa na hiyo rasilimali maji, kama nilivyotangulia kusema, hizi shughuli zote nilizoziainisha haziwezi kutekelezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi sote kutunza vyanzo vya maji, hususan katika dakio la kati, ili kujiwekea mazingira mazuri ya kulinda afya ya jamii na kujenga uchumi endelevu kwa wananchi wa ukanda huu wa bonde la Ziwa Victoria, lakini na nchi kwa ujumla.
Tunahitaji nguvu ya pamoja kwa ajili ya usimamizi wa rasilimali za maji. Ndio maana sheria ikaona kwamba ili kuweza kuleta huduma kwa ukaribu kwa wananchi, kwamba inahitajika angalau kuwepo na Na kamati ambayo itakuwa inasaidiana na bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria katika kuhakikisha shughuli za usimamizi wa majukumu ya rasilimali za maji, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji na mazingira yanalindwa na kuhifadhiwa katika kuhakikisha kwamba yanakuwa salama kwa ajili ya manufaa yetu sisi na vizazi vinavyokuja. Mgeni rasmi, penda tu pia kutoa maelezo kwa ufupi ni kwamba kamati hii itafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji, na wanayo majukumu makubwa matatu sheria iliyoainisha. Jukumu lao la kwanza ni kusimamia au kushughulika na utatuzi wa migogoro ya matumizi ya maji ndani ya dakio la kati.
Kuzinduliwa kwa kamati hii ya kwanza kabisa katika dakio hili la kati, maana yake ni kwamba kamati yetu imeanza sasa kazi rasmi, ambayo ikiwa ni kwa matakwa ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ambayo ni namba 11 ya mwaka 2009, lakini vile vile pamoja na marekebisho yake kupitia ile sheria namba 8 ya mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati hii ambayo ni mpya kabisa, ni matumaini yangu kwamba hii kamati itashirikiana vema, kufanya kazi vizuri, kuisaidia bodi yetu ya maji kutatua changamoto mbalimbali za usimamizi na uendelezaji wa rasilimali maji katika bonde la Ziwa Victoria na hata katika kupendekeza mikakati mbalimbali ambayo italenga kuhakikisha kwamba rasilimali maji za bonde la Ziwa Victoria zinakuwa endelevu kwa matumizi ya sasa na yajayo, kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Majina naitwa Kabula Ndimila Mpemba, natokea jumuiya ya Simiyu Kati inayounganisha wilaya mbili Itilima na Maswa. Ni mjumbe wa dakio lililozinduliwa leo. Zetu tumejipanga ili kutunza vyanzo vya maji. Tumejipanga kuzuia matumizi mabaya ya maji na kuzuia uchefushaji wa maji ili tutunze. Pia tumejipanga kupanda miti ili tutunze mazingira. Pia tunahitaji tuweke mzinga ya nyuki ili tupate asali. Tuko vizuri, tumejipanga, tunashirikisha na wadau, tunafanya kazi nao, linapotokea tunashirikiana. Kikubwa tunaomba ushirikiano sisi bodi ya maji pamoja na jamii.
Kwa majina naitwa Anna Jumanne Mang'ara, natokea kiwanda cha bia cha Serengeti Breweries. Nawakilisha taasisi binafsi za watumia maji na pia ni mjumbe katika dakio hili lililozinduliwa leo, dakio la kati. Kama wajumbe wa kamati ya dakio tumejipanga katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kikubwa kabisa ambacho tunaona kitatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwanza ni kuhusisha watu, hasa wale yani tufanye kazi kwa kushirikiana katika kuhusisha jamii katika kile tunachoenda kukitekeleza. Jamii ikitambua nini tunahitaji kufanya na kwa manufaa yao, na imani kubwa watatuunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunapata changamoto kama jamii isipohusishwa, tutatumia nguvu kubwa sana na kufanya, na pengine pia huenda watu wasituelewe, lakini kazi yetu itakuwa ni rahisi pale jamii itakaposhirikishwa katika kila hatua tunayoifanya na kutambua kabisa lengo, kwa nini tunafanya vile, wajue lengo na nia, ndio hivyo tutapata urahisi wa kazi zetu. Asante.